Naam, na hivyo ndivyo tunavyozifanyia taawil, sababu taawil maana yake ni tafsiri, tunavyozifasiri aya hizi kama zilivyokuja katika aya nyingine za muhkamat. Kwa mfano Mwenyezi Mungu aliposema kumwambia Iblis kama ilivyo katika surati Sad, anamwambia ya Iblis ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, yani biqudrati wa quwwati. Kitu gani kilikuzuilia wewe usiweze kukisujudia kile kitu ambacho nimekiumba kwa mikono yangu? Ai biqudrati wa quwwati, kwa kudra yangu na kwa uwezo wangu na kwa nguvu zangu, kwa sababu aya nyingi zinasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo kila kitu ni product, ni matokeo ya kun fayakun. Kama Mwenyezi Mungu ana mkono wa kutendea mambo yake, ni hiyo kun fayakun, na hiyo haiwezi kusemwa kwamba ni mikono kwa maana ya kwamba ni mikono, bali Mwenyezi Mungu anazungumza lugha ya kimajazi na lugha ya istiara kama ilivyo katika lugha yenyewe ya Qur'an al-Karim ambayo ni lugha ya Kiarabu, na Mwenyezi Mungu amesema inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun, ameteremsha hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo ikiwa Qur'ani imeshusha wa lisanun arabiyyin mubin, lisanun arabiyyin mubin ndio hiyo, ndani yake mna fani zote hizo, mna fani za takdiri, mna fani za istiara, mna fani za majazi, mna fani nyingi tu za lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo kuitoa Qur'ani katika mfumo wake wa lisanun arabiyyin mubin ndiyo kutokuifasiri Qur'ani kama ilivyoshuka. Ama katika aya inayosema wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, yani mulkuhu, ardhi yote itakuwa iko katika ufalme wake, katika mamlaka yake. La yamlikuha ma'ahu ahad, hata imiliki dunia hii mtu yoyote ghaira yake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo simpitikie mtu kwamba Mwenyezi Mungu labda alichukua ardhi kwa kidole chake kimoja, mbingu kwa kidole chengine, sijui miti kwa kidole chengine, bahari kwa kidole chengine, itakuwa ni kichekesho cha mtaa. Kwa sisi hatuamini kwa Mwenyezi Mungu ana mikono, hata ukasema kwa mikono yake sio sawa sawa na mikono ya watu wengine. Sisi tunaona mikono yake ni kudra yake inayosema kun fayakun, kwa sababu innama amruhu, jambo lake lolote lile, idha arada shay'an, anapotaka jambo lolote ambalo limekuja neno shay'an kwa nakira, an yaqula lahu kun fayakun, ukiambia tu kitu hicho kun na kinakuwa. Kwa hivyo hiyo ndiyo madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salam, na ndiyo madhhabu ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama katika aya nyingine, wasamawat matwiyatun biyamini, na mbingu zitakunjwa kwa yamin. Nini yamin? Yani qudratihi vile vile, kwa sababu katika aya nyingine anasema walau taqawal alaina ba'd al-aqawil la akhadhnaka minhu bil yamin. Ana inatajwa tena yamin, yaminullahi maana yake ni qudratullah, sio mkono wa upande wa kulia kama wanavyodhani watu wengine wakaamini kwa Mwenyezi Mungu ana mkono wa kulia na mkono wa kushoto, lakini wengine wakasema mikono yote miwili ni ya upande wa kulia, kichekesho cha mtaa. Na sisi tunaamini kwamba yaminullahi ni kudra yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nguvu yake alionayo na uwezo wake alionao. Ni sawa sawa na kusema yaminullahi ni kitu aimanullah. Huwezi kusema aimanuhum, wakizungumziwa wanadamu biaimanihim, kwamba upande wao wa kulia inakusudiwa ni upande wa kulia wa nani? Hao wanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hana pande. Mwenyezi Mungu hawezi kuwekwa katika sehemu fulani akawa ananasibishiwa juu na chini na upande wa kulia na upande wa kushoto. Hilo halimthibitikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba sehemu zote hizo, na kuwepo kwake hakutegemei na upande wa kulia wala kushoto wala chini wala juu. Ama aya inayosema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, Surat al-Fajri, yani wajaa amru rabbik, ndio tukasema kwa Mwenyezi Mungu hawezi kuja na akenda au kamsifu kwa sifa ya harwala, kutembea mchaka mchaka. Hapana shekhe, na Mwenyezi Mungu hatembei mchaka mchaka, wala hana haja ya kutembea mchaka mchaka, yuko karibu na waja wake kama alivyomsifu Imam al-Hadi alayhi salam kwa kusema wa huwa qaribun fashahida najwa, yuko karibu zaidi na anashuhudia minong'ono yenu. Wa Ba'idun faba'uda fala yura, qaruba fashahida najwa faba'uda fala yura, yuko mbali na macho ya wanadamu, kwa hivyo haonekani na macho, lakini yuko karibu na viumbe vyake, anashuhudia minongono yao. Huyo ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Naam, au wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Kwa hiyo twazirejesha ayatun mutashabihat na zile aya ambazo ni muhkam ili kupata maana ya uhalisia. Ama katika aya ya Al-Mutaffifina sura ya 83 aya ya 15, Mwenyezi Mungu anaposema kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, sivyo hivyo bali siku hiyo wanadamu an rabbihim yawmaidhin, siku hiyo wanadamu la mahjubun, watawekewa pazia, hawatamuona Mola wao, yani an thawabi rabbihim. Kwa hivyo inaposema kwamba yawmaidhin la mahjubun, an rabbihim la mahjubun, watawekewa vizuizi na malipo na neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hawezi kuwa mahjub, ni dhahir. Mwenyezi Mungu ni dhahir, naam, na akiwa ni dhahir na ndio haonekani kwa macho. Kwa hivyo huwezi kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu wala huwezi kumwekea kizuizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya inayosema hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu fi dhulal min al-ghamam wal malaika, ay adhabullah, wanakusudia kuongojea ajie Mwenyezi Mungu kwenye mawingu na pamoja na malaika, yani kungojea huku akija nani? Mwenyezi Mungu na malaika, anakuja na adhabu kama ilivyosema aya nyingine. Kwa hivyo kama hii aya ni mutashabiha kwa Mwenyezi Mungu, wanamsubiri Mungu awajie yeye pamoja na malaika kupitia kwenye mawingu kushuka kutoka mbinguni, hiyo ni adhabu shekhe, kwa sababu aya nyingine za Qur'ani ambazo ni muhkama zazungumzia hivyo. Naam, katika aya ya surati Al-Hijr, sura ya 15 aya ya 8 inasema ma nunazzilu almalaikatu illa bilhaq wama kanu idhan mundharin, hatuteremshi malaika isipokuwa kwa haki, na wakiteremshwa hawatapewa wakati tena, wataadhibiwa tu. Kwa hivyo ikizungumzia kushuka kwa Mungu na malaika kupitia mbinguni, inazungumzia adhabu, haizungumzii kwamba inawezekana Mwenyezi Mungu akashuka kutoka mbinguni watu wakamuona. Naam. Na aya wujuhun yaumaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, na kabla ya hapo aya hiyo hiyo hal yanzuruna illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min alghamami wal malaikatu wa qudhiya al-amr, wa qudhiya al-amr, amri imeshaamuliwa kwamba Mwenyezi Mungu hatashuka kutoka mbinguni awajie wanadamu. Kwa sababu gani? Na hivyo hivyo ndivyo aya za Qur'an al-Karim zinavyoashiria, kama ilivyo katika sura ya 25 aya 22, yauma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Sasa ukiwaona malaika siku hiyo, tena ni siku ya adhabu tu, kama ilivyoashiria hiyo aya. Si kwamba Mungu atashuka na malaika watashuka, hapana shekhe, hiyo ni siku ya adhabu. Yauma yarawna almalaikata, siku ambao mtawaona malaika, la bushra yawmaidhin, siku hiyo hakuna bishara njema, lilmujrimina, kwa wale waovu. Naam, aya iko wazi. Naam, alafu anaifasiri aya ile kushuka kwa Mwenyezi Mungu ni amri ya Mwenyezi Mungu na malaika. Mungu yeye hashuki, wanaopanda na kushuka ni malaika. Ndio maanake katika sura hiyo hiyo ya Al-Furqan sura 25 aya 25 ikasema wa yauma tashaqaqu samau, siku ambazo mbingu, siku ambayo mbingu zitafunguka zitapasuka, bilghamami, mawingu yanatajwa tena hapa wanuzila almalaikatu tanzila, na malaika watateremshwa. Naam, kwa hivyo ni malaika wanaoteremshwa na huteremshwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jaa rabbuka, jaa amru rabbik. Ama katika sura nyingine, hii ni Suratun Naba, sura ya 78 aya ya 38, yatueleza tena kwamba wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, ile saffan saffa si kwamba Mungu anakuwapo katika safu ya malaika, hapana, amri yake ndiyo inayotengeneza safu hizo za malaika, wakaanza kwenda au kufanya amri ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anataka. Asema yauma yaqumu ruh, siku ambayo atasimama nani? Ruh, wal malaikatu, ya Jibrili na malaika, saffan, katika safu, la yatakallamuna illa man adhna lahu arrahmanu wa qala sawaba, kuonesha kwamba wanaosimama katika safu ni malaika na sio Mungu mwenyewe katika safu, na yeye hana haja ya kwenda popote, yeye ni mwenye kutoa amru, lahul khalqu wal amru, yeye ndiye mwenye madaraka, mwenye mamlaka ya kuumba na kutoa amri. Naam. Ama katika surati Al-Qadri sura ya 97 aya ya 4 inasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika na Jibril hushuka ndani yake, biidhni rabbihim, yani kwa Ya Mola wao, min kulli amri, kwa kila jambo. Kwa hivyo amri ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayokuja, ndiyo inayotoka, na malaika wakaitekeleza amri hiyo. Naam. Na aya inayosema aujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, ndiyo yani mushrika tanzuru thawaba rabbiha, ndivyo Ahlul Bait alayhimus salam walivyofasiri. Nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, zikitazama ila rabbiha nadhira, zikingojea neema za Mola wao. Kafasiri neno nadhira kwa maana yale intidhar. Naam, au tanzuru ila thawabi rabbiha, au inatazama malipo kutoka kwa Mola wao. Naam, na hii ni mada nzuri sana, nitapendelea nije nifanyie mada peke yake sehemu ya mwisho wa mada hii. Je, Mungu ataonekana? Je, macho yatamuona? Niifanye kuwa ni mada peke yake. Naam, kwa ufupi, Mashia kama ibadhi wanavyoamini na madhehebu mengine kama Mu'tazila wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kwa macho biuyuni almujarrada, macho ya utosini, bali Mwenyezi Mungu si kitu ambacho kinaonekana kama Qur'an al-Karim inavyosema, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir, au kama alivyomwambia Musa alayhi salam, lan tarani, kwamba hutaniona, na lan lil abad tunaifasiri hivyo kwa maana kwamba haitowezekana kwa Mungu Allah kuonekana kwa macho ya utosini ya wanadamu. Naam. Ama aya nyingine zinazungumza kwa mfano yuhadhirukumullahu nafsa, tutakuja kuzizungumzia baadaye, lakini nitahusika hapa zaidi na hizi aya za mwisho ambazo zimo katika surati kuanzia Ali Imran na Nisaa na nyinginezo ambazo zinataja maudhui ya makru wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin, na aya inazungumzia yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Je, Mwenyezi Mungu anafanya makru, anafanya hila? Je, Mwenyezi Mungu anafanya hadaa? Allahu yastahzim bihi. Je, Mwenyezi Mungu anafanya istihza? Allahu yastahzi'u bihim. Au sakhara Allahu minhum. Je, Mwenyezi Mungu anafanya sukhria, dharau kwa watu na au nasullaha fanasiyahum. Je, Mwenyezi Mungu anawasahau watu? Kwa sababu aya inasema nasullaha fanasiyahum. Hapana, hizi aya zote hizi zina maana ambayo imekusudiwa kwa sababu zinarejeshwa katika ayatu ambazo ni muhkam. Kwa mfano wama kana rabbuka nasiya, kama ilivyo katika surati Maryam kwamba Mola wako hawezi kuwa ni mwenye kusahau. Kwa hivyo nasullaha fanasiyahum ijulikane tu kwamba fil haqiqati Mwenyezi Mungu la yamkuru, hafanyi hila, wala yukhadi'u, wala hafanyi hadaa, wala yastazi'u, wala hafanyi istihza, dharau, wala yaskharu, wala yansa, wala hasahau. Ta'ala Allahu azza wa jalla an dhalika uluwan kabira, Mwenyezi Mungu ametakasika juu ya haya yote, uluwan kabira, utakaso uliokuwa wa juu sana. Kwa hivyo tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu amesema aya zote hizi wa makaru wa makara Allahu wallahu khairul makirin, kama ilivyo katika surati Ali Imran aya ya 54, au yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, au kama ilivyo katika surati Nisa aya 142, au Allahu yastazi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, kama ilivyo katika surati Al-Baqara aya ya 15, au sakhara Allahu minhum, kama ilivyo katika surati Tauba aya 79, au nasullaha fanasiyahum, kama ilivyo katika surati Tauba aya ya 67. Wa maana dhalika kullu, na maana ya yote haya, hizi aya zote hizi tulizozisoma, innahu azza wa jalla yujazihim jazaa al-makri, yani Mwenyezi Mungu anawalipa malipo ya makri, ya hadaa zao, za hila zao walizozifanya makafiri. Kwa hivyo yamkuruna wa yamkurullah, manake wao wanafanya hila, lakini wayamkurullah, lakini Mwenyezi Mungu anawalipa malipo ya makri, ya hila zao. Wajazaul mukhadaa, na hayo malipo ya kuhadaa kwao ndiyo Mwenyezi Mungu yanayotoka kwake. Kwa hivyo yamkuru, vile vile anawafanyia hila kwa kuwalipa, manake kwa sababu Mwenyezi Mungu hahitaji kufanya hila, anaogopa nini? Ana wajazaa istihza, na hulipa malipo ya hiyo istihza, kebehi walioifanya. Wajazaa sukhriya, na malipo ya sukhriya, dharau zao. Wajazaa nisyan, na anawalipa malipo ya huko kusahau kwao. Kwa mfano, kad atatka Ayatuna fanasitaha, atatka ayatuna fanasitaha, zilikujia aya zetu ukazisahau. Fakadhalika lyauma tunsa, kwa hivyo na leo utasahauliwa. Sasa hasahauliwi, utasahauliwa vipi? Aitunsa, kwamba utasahauliwa kwa maana kwamba hakuna kheri itakayokufika, utasahauliwa katika adhabu, utawekwa katika adhabu. Naam, kwa sababu aslu nisyani manake ni tarku, kuacha jambo. Wa huwa an yansihim anfusahum, na huko ndiko kuwasahaulisha nafsi zao, kama qala azza wa jalla, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum. Lianna azza wa jalla fil haqiqati la yamkuru, kwa sababu Mwenyezi Mungu la yamkuru wala yukhadi'u, hafanyi hada, wala yastahzi, wala hafanyi kebehi, wala yaskharu, wala hafanyi maskhara dharau, wala yansa, wala hasahau, kwa sababu aya zinasema wama kana rabbuka nasiya. Kwa hivyo ansahum anfusahum, amesahaulisha nafsi zao kwa kuwaadhibu kwamba wao wakawa hawajui kwamba ni ibadallah, ni waja wake Mwenyezi Mungu, na kwamba kazi yao na wajibu wao ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aya zote hizi inabidi kufanyiwa tawil, tafsiri ya uhakika ambayo haitampa Mwenyezi Mungu kasoro, dosari, mapungufu au kufanana na viumbe vyake. Hiyo ndio muradi wa yote haya ambayo tumeyasema, na hiyo ndiyo akida ya Shia Ithna Asharia. Nitaweka riwaya mbalimbali za maimamu juu ya suala hili insha Allah, ili kuweka wazi haya ninayoyasema insha Allah.